Vyombo kadhaa vya habari vya kibinafsi na maduka mtandaoni nchini Guinea yalizindua kususia habari kwa siku moja kupinga vizuizi vya vyombo vya habari na mtandao wa mamlaka. Maandamano hayo yalitangazwa Jumatatu baada ya jeshi tawala kufunga vituo viwili vya redio vinavyomilikiwa na kundi la Afrique Vision, ufikiaji mdogo wa tovuti maarufu wa mtandao ya kijamii, na kutisha kufunga vyombo vya habari vyovyote vinavyodhoofisha umoja wa kitaifa.
De 5 heures jusqu'à.
Kuanzia saa 11 asubuhi hadi sasa ninapozungumza nanyi, hakuna redio inayorusha angalau katika bendi ya FM, na kwa hivyo TV ni 100%, isipokuwa RTG, yaani Redio Televisheni Guinea Kitaifa. Vipindi vimepungua, ni muziki tu, kwa hiyo kwetu inaridhisha.
Serikali imekanusha ukandamizaji wowote dhidi ya Afrique Vision au kuzuia mtandao. Raia sasa wanaitaka serikali kuheshimu uhuru wa vyombo vya habari kama ilivyoainishwa katika katiba.
Je pense que c'est pas bon population.
Mimi naona sio nzuri, haitufai sisi wananchi, haitufai kwa serikali, kwa sababu waandishi wa habari ndio vyanzo vyetu vya habari, na licha ya wingi wa mitandao ya kijamii, na hata hivyo imefungwa kwa sasa, isipokuwa hao ambao wanajua kidogo wanaoungana na VPN na wengine.
Pas bon non plus pour l'État, les médias, les journalistes sont nos sources d'information. Malgré l'abondance des réseaux sociaux, et même cela aussi est bloqué actuellement, en connaissent un peu qui se connectent avec les VPN. Sinon, ça ne marche pas. Et on se débrouille afin d'écouter les radios et les télé pour mieux s'informer.
Vinginevyo haifai kazi.
Parce que une personne ou une société mal informée, c'est un danger pour la société.
Na tunafaulu kusikiliza redio na TV ili kujijulisha vyema, kwa sababu mtu asiye na habari au jamii ni hatari kwa jamii.
Jimbo hilo limekuwa likiendeshwa na jeshi tangu mwaka wa 2021 wakati Rais Alpha Conde alipopinduliwa. Upinzani umeitisha maandamano mapya katika mji mkuu Conakry siku ya Jumatano na Alhamisi.
Bien avant le 17 mai, parce que nous, 2 semaines à l'avance.